Sasa tuende moja kwa moja hadi kwenye ana kwa ana. Swali leo ni je, watu wanaweza vipi kuwa na uzoefu wa kusoma vitabu tangu utotoni, kusoma katika mazingira ambayo huhitaji kufanya mtihani, yaani unasoma tu kwa kujifurahisha. Changia, unaweza kuchangia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook na kisha tutaweza kusoma maoni yako baadaye baada ya muda usiokuwa mrefu. Na ili kuweza kujadiliana mengi zaidi kuhusiana na mada hii ya leo, amejiunga nasi mhariri mkuu Moniti Odera ambaye yeye ni mhariri mkuu katika shirika la Story Moja, shirika ambalo liko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wanafahamu umuhimu wa kusoma vitabu katika jamii, kadhalika kuwawezesha waandishi wa vitabu kuwasilisha miswada yao na kupata kuchapishwa kuwa vitabu kamili. Kadhalika anayejiunga nasi pia tena ni naibu meneja wa mradi ambaye ni Grace Wangari, yeye pia anafanya kazi katika kampuni ya Story Moja. Moja kwa moja basi, labda nije kwako dada Moniti, kipi hasa kilichowasukuma nyinyi kuwa na kampuni ya namna hii ya Story Moja? Kwa nini Story Moja?
Asante Thelma na asante watazamaji. Story Moja ni kampuni ambayo ilianzilishwa na waandishi. Ni kwa maana watu walikuwa wanasoma tu kwa kupita mtihani, lakini tulikuwa tunataka watu waweze kusoma ili kwa furaha tu ya kusoma, ili mtu asome na awe na maadili ya kimaisha yenye yanaweza kumsaidia maishani. Kwa sababu huwa tuko na msemo unaosema ukitaka kuficha kitabu kwa Mkenya, ingiza katika kitabu na mtu hatakipata.
Naam.
Naam.
Sasa mnapofanya shughuli zenu mnakuwa na miradi ya aina gani ili watu wafahamu umuhimu wa kusoma? Maanake kuna watu unaweza kusema kwamba ni wavivu wa kusoma.
Huwa tuna miradi tofauti tofauti. Tuna mradi kama Starter Library ambayo mwenzangu Wangari ataongea juu yake, ambao watu husoma kwa pamoja wakati mmoja. Pia tuna Story Moja Festival ambayo inataka kuleta uhusiano kati ya kusoma na watu kuwa na raha, ndio kusoma isikuwe boring tuseme. Ndio.
Naam. Sasa mnapoendelea na shughuli zenu, mnaanza kina nani mnaanza nao? Mnaanza na watoto ama watu wazima? Ndio watu waanze kuelewa kwamba kuna umuhimu wa kusoma kwa starehe tu.
Tunaanza na watoto na tuna vitabu vingi vya watoto ambavyo ni vya furaha. Kwa mfano tuna kiitwacho Kokoriko ambacho ni cha furaha na kina ni cha mchezo kiasi kwa watoto. Ndio.
Naam. Na je, watu wazima mnawasaidia vipi?
Watu wazima tuna vitabu vya watu wazima. Pia huwa tuna workshops za watu wazima kuwafunza jinsi ya kusoma kwa furaha na pia kuwafunza jinsi ya kuandika. Kwani tunajua kila mtu anaweza kuandika na mtu akijua ana hiyo wadhifa wa kuandika pia anaweza kuanza kusoma vitabu.
Naam. Pengine Wangari, nikija kwako, muna mradi huu wa Starter Library, yani ni tuseme ni harakati ama juhudi za kuanzisha maktaba. Maktaba hizi mnazianzisha wapi? Katika shule, katika jamii, mijini, vijijini, inakuwa vipi?
Mradi huu wa Starter Library kweli ni kampeni kwanza kabisa ya kufanya mambo mawili. Maanake baada ya Story Moja kuchapisha vitabu, iligundua kwamba kweli watu wananunua vitabu, lakini je, hawezi kupata vile vitabu watafanya nini? Hivyo ndivyo Starter Library ilikuja kuanza, na kwetu kabisa ni kwamba tunahakikisha kwamba wale watu ambao wako kwenye shule za umma na shule ambazo ni za community schools ambao hawawezi kununua hivi vitabu wanavipata. Na pili, tunafanya kampeni kuhusu vitabu na kuhusu kusoma ili watu waone kwamba kweli kusoma ni, tunasema kusoma ni poa, reading is cool. Kwamba kusoma tu si kazi ati kwamba lazima usome ili uweze kupita mtihani ama usome manake uko na thesis kama tuseme kwamba uko kwenye chuo kikuu. Na mmoja wa miradi ambao tunao ni ambao tunaoita Read Aloud, ambao ni shirikisho la watoto wengi zaidi nchini Kenya ambao wanasoma pamoja kwa wakati mmoja kitabu kimoja. Nao wanasoma hiki kitabu ambacho kinaitwa Attack of the Sheeders. Tumekuwa tukifanya hivi miaka mitatu sasa tangu mwaka wa 2013. Tunafanya mara mbili kwa mwaka. Januari, wiki ya mwisho ya Januari katika siku ya Ijumaa, na pia katika mwezi Juni katika Day of the African Child. Na hivyo tuna Sasa tuko kwenye harakati za kutengeneza Day of the African Child ambayo ni itakuwa katika siku ya June, mwezi wa June tarehe 15.
Naam, ukituelezea vitabu tunavyoviona hapa kwenye runinga, je, utasemaje?
Vitabu vyenyewe ni vizuri. Mimi mwenyewe mbali na kufanya kazi na Sata Library, mimi napenda sana sanaa na pia hadithi. Na vitabu vya Story Moja vinafurahisha sana. Kama kitabu ambacho kimepita pale kilikuwa kinajiita Baby Star. Ni moja wa vitabu ambavyo navipenda sana vya watoto. Japo mimi si mtoto kwa umri, mimi ni mtoto rohoni na nakipenda sana manake vitabu vile vinafundisha maadili bila kitu ambacho nasema kuhubiri. Akikwambia lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, ile inaonyesha vizuri hadithi. Na ukimaliza pale unajiuliza, na kweli hadithi ilikuwa inazungumza tu kuhusu hadithi, lakini mimi mwenyewe katika maisha yangu naweza ionyesha kivipi? Yeah.
Naam. Tumeviona vitabu pale. Kuna kabla hatujaendelea zaidi na ile mada nyingine ambayo nilikuwa nataka kukuuliza, hivi vitabu, kwa hivyo katika huu mradi hawa watoto wakija wanavikuta pale, mnawapelekea ama inakuwaje? Maana umesema sio kila mtu anaweza kununua.
Tunazungumza na watu binafsi, tunazungumza na mashirika ambao watununue vitabu tupeleke katika shule ambazo hawawezi kununua. Kwa mfano, tangu tuzinduliwe miaka 3 sasa, tumeweza kufungua maktaba, na nikisema maktaba si nyumba ambayo iko pale imewekwa vitabu, lakini ni vitabu katika shule na senta za watoto 55. Na shule nyingi zinafurahi sana, zinatuambia kwamba imesaidia sana, sio tu kuweza kunufaisha masomo pale pale darasani, lakini pia hata nyumbani wazazi wanashangaa, wanasema, mbona watoto siku hizi wanakuja na vitabu, vimetoka wapi? Mbona wanafurahia hivi? Ndio.
Okay. Vizuri kabisa. Naam, Moniti, umezungumza kwamba kuna baadhi mnawasaidia kuchapisha vitabu kama waandishi, na wewe mwenyewe nilivyosoma maelezo yako, wewe pia ni mwandishi kwa hadhi yako mwenyewe, wewe pia ni mwandishi.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Kina nani ndio wanaweza kuja kuleta vitabu vyao kama waandishi? Mnawasaidia vipi hao waandishi kwanza?
Kwanza huwa tuko na workshops za waandishi. Kwa hivyo wakati mwingine huwa tunaalika watu ili wajiunge nasi na tuwe kwenye hiyo workshop ya kuwafundisha kuandika. Halafu pia huwa tunakubali mtu ukiwa na umeandika, unatutumia mswada wako, halafu tunauangalia na tukiona kama unaweza kuchapishwa, tunauchapisha.
Mswada wako.
Ndiyo.
Mnaupima vipi? Mnaona huu unafaa, huu haufai? Mnaangalia nini?
Kwanza tunaangalia kama iko na maadili ambayo yanakubalika hapa nchini, halafu pia tunaangalia kama inaweza kutuletea kesi kama za libel hivi, na tunaangalia kama ni kazi ya mwandishi yake binafsi, sio yenye ameitoa kwengine na kutuletea. Alafu pia tunaangalia, huwa tuangalie lugha hasa wakati tunapata kitabu mara ya kwanza, kwa sababu lugha mwandishi husaidiwa na mhariri kuelekeza lugha ili lugha iwe ya manufaa. Ndiyo.
Naam. Kina nani hasa wanapenda kuleta miswada yao kutizamwa? Ni wanawake, ni wanaume, watu wazima, wasichana?
Hasa ni wanawake.
Wanawake.
Na maana ndio tumegundua kuwa hata ukiangalia kwenye vitabu ambavyo tuko navyo, vingi vya vitabu vina wa target wasichana sana na kina mama. Lakini tumejaribu kutafuta miswada ambayo ina target wanaume. Ukiona kama kitabu chetu cha Magic kimeandikwa na mvulana mwenye umri wa miaka 12, na hicho kitabu kikisoma, hata wewe unaweza shangaa na jinsi huyu mvulana ameweza kuiandika hicho kitabu. Na hivyo ndio vitabu ambavyo tunataka kuwauliza watu watuandikie, ili hata wavulana pia wawe na vitabu vyao vya kusoma. Naam.
Tukitizama kama hichi kitabu cha Magic pale tunavyokiona, kuna picha ya ni wavulana, ni watoto, pengine utufafanulie.
Kitabu hiki ni kama science fiction hivi. Na kuna watu wa kabila tofauti ambao wanapigana, na inatuonyesha jinsi ya kuishi kwa amani kama watu, na inatupa hiyo uwezo wa Panua akili yetu ili tuweze kufikiria, je, kama watu wanaweza kuishi hivi itakuwaje? Na pia inatufanya tujue kama watu wana jinsi unaweza fikiria kama mtu mzima.
Naam.
Ndiyo.
Sasa hizi rangi mnapochagua sasa, tuseme nguo ya kitabu, mnaangalia kitu gani? Maana naona iko na rangi nyingi nyingi, nyekundu, manjano, kijani.
Kwanza tunaangalia maudhui yenye kitabu, kwani kuna rangi tofauti ambazo huleta maudhui tofauti. Alafu pia tunamshirikisha mwandishi pia, kwani pengine ako na preferences zake ambazo angependa kuona.
Yeye mwenyewe.
Ndio tuone, unajua mwandishi mwenyewe akijitokeza kwenye nini ya kitabu. Na pia mhariri mwenye alikihariri hicho kitabu, kwa maana amekiendea mara kadhaa, pia anaweza jua ni kala gani ambayo inaweza toa kitabu vilivyo.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nikileta mswada wangu nitawalipa ama mtanilipa, inakuwaje?
Hatutakutoza pesa yoyote, ni sisi ambao tunaikichapisha kitabu, halafu tutakupa kitu kinachoitwa royalties ambayo yanakuja kila mwaka.
Ehe.
Ndio. Yeah.
Kila mwaka kwa kila kitabu.
Kila mwaka kwa kila kitabu.
Aha.
Ndio. Yeah.
Sawa sawa. Tuje kwako tena Wangari. Wale watoto mnaokutana nao mkijaribu kuwafahamisha, mkijaribu kuwafunza kusoma, kupenda kusoma, mnawakuta katika hali gani? Wanawakumbatia ama wanaona tunapoteza wakati?
Wengi wao kwanza wanashangaa kabisa wakisikia kwamba tumekuja kuwaletea vitabu ambavyo ni vitabu vya kusoma kwa raha zao. Wanashangaa, wanasema, lakini sasa tayari tuko na vitabu vingi ambavyo tunasoma kwa sababu ya mtihani. Kama shule moja walikuwa wanatuambia kwamba katika lugha ya Kiingereza wako na vitabu kama vitano ambavyo viko kwenye curriculum. Sasa wanatuambia, lakini labda itakuwa mzigo. Lakini tunaeleza kwamba sisi hatutaki msome ili tuje tuulize maswali baadaye. Hii ni kusoma kwa raha zako, na pia tu si eti kusoma tu pale kando, itakusaidia wewe mwenyewe katika hata shule. Kwa mfano, vitabu vya Kiingereza na Kiswahili. Ukijua kusoma vizuri na kuvielewa vizuri hadithi ambazo unasoma, hata ule mtihani unaandikwa kwa lugha gani? Kiingereza na Kiswahili. Kwa hivyo hata kama ni mtihani wa hesabu, hautaandikwa kwa hesabu, ni kwa Kiingereza. Hivyo lazima uelewe vizuri ile lugha, na wengi wao wanakumbatia sana kampeni hii. Na hasa hii kampeni ya Read Aloud, manake wanasema kwamba unamaanisha kwamba sio sisi hapa peke yetu katika shule yetu, labda katika Westlands ama katika Nairobi tunasoma peke yetu, lakini pia kuna watoto wengine katika kaunti zingine ambao wanasoma kitabu hiki wakati huu sisi sote tunasoma. Wengi wanafurahia sana, na hasa walimu wanakumbatia sana hii kazi, maanake wanasema kwamba pia inawarahisishia maneno pale darasani, wakisema kwamba labda ni insha ama composition wanafaa kuandika. Wanafunzi wale wanakuwa wamepanuka akili na kuweza kuandika insha nzuri zaidi.
Kwa hivyo mnazunguka kwenye kaunti.
Tunazunguka kwenye kaunti. Tulipoanza shule nyingi ambazo tulikuwa tunafanya kazi nazo zilikuwa ni Nairobi, lakini sasa tumepanuka. Katika Read Aloud ambayo ilikuwa mwezi wa Januari tuliweza kuwa kwenye kaunti 12, na hii ambayo inafanyika Juni tarehe 15, tayari kaunti 15 zimejicommit kwamba zitaweza kuhusika, na tunaona kwamba wanaweza kuwa hata wengi zaidi.
Je, mshirikiana na serikali kuu moja kwa moja? Maanake kuna maktaba nyingi za serikali katika miji kadhaa, hata hapa Nairobi ipo maktaba moja hapa, lakini ukipita pale unaona hakuna shughuli zozote, milango imefungwa.
Tumejaribu sana kushirikiana nao. Kweli Kenya National Library wamekuwa ni wapenzi wetu wa karibu katika kufanya hii kazi. In fact, tunasema kwamba katika shule ambazo tumepatia maktaba, Kenya National Library Services wanawapatia kadi ya kwenda kule bure kuweza kusoma. Na pia tumeshughulisha na serikali kuu na pia serikali za kaunti, ili kuweza kuhakikisha kwamba, maanake hao ndio wanajua zile shule ambazo zinahitaji msaada sana kweli kule kwao.
Zinahitaji.
Na pia wakati mwingine wanatuambia kwamba pia tunaweza kuwasaidia kuweza kuwapa vitabu katika shule fulani. Ndio.
Naam, kuna kitabu pale hewani, pengine tueleze zaidi kukihusu.
Kile kitabu kinaitwa Mti wa Milele au The Forever Tree. Ni kitabu ambacho nimechapisha mwenyewe.
Kinazungumza, ni kitabu ambacho kimeandikwa ili kuweze kuwa kwa raha ya watu ambao kutoka let's say miaka 10, miaka 7 hadi miaka 10 hivi. Ni kuhusu Mzee Kobe ambaye sote tunajua kwamba anatembea polepole, ambaye kila mtu anasema ni muoga. Anakuwa na ndoto. Anaota, kweli hii ndoto yake, anaona mti mkubwa tena una matunda yote katika ule mti mmoja. Hivyo naenda kule msituni na kuambia, niliona mti mkubwa ambao ulikuwa na maembe, mapera, ndizi. Na kwa kweli wanyama hawamwamini. Hivyo wanauliza, tunamuita Grandmother Coco ama Bi Coco ambaye anajulikana kule kwenye mji kwamba yeye ndiye mwenye kusema. Ana wasia mwingi sana. Anawaambia kweli kiko ule mti uko na ule mti jina lake ni Omomborogonga Tree.
Aha.
Hivyo mtu akitaka kupata ule mti ukumbuke hili jina na uende utafute. Na unajaribu kuelezea asili ya miti aina nyingi ya matunda ambayo tunapata kwamba siku hizi mpera unapata mapera, hauna mapera na ndizi na mananasi katika ule mti mmoja. Ndio.
Naam, kabla kufikia kikomo naambiwa muda wetu kidogo umetukimbia. Tueleze kuhusu Story Moja Festival.
Story Moja Festival huwa tunafanya mara moja kwa mwaka, mwezi wa 9. Lakini mwaka huu tulitaka kwenda kwenye county na kwa hivyo tuko Nakuru. Kama wakati huu kuna festival kule Nakuru inaendelea sasa hivi.
Inaendelea. Aha. Wanaotaka kwenda waende wapi?
Kenya National Library Services pale Nakuru, ndio.
Kiingilio unalipa ni bure?
Unalipa lakini fedha kidogo sana, ndio.
Kidogo. Na ni mchana kutwa.
Na ni mchana kutwa, ndio. Na linakwisha Jumapili, ndio.
Tamasha linakwisha lini? Okay. Naam.
Asante sana Thelma.
Haya, karibuni tena jamani, nimefurahia sana kuwa nanyi hapa.